Kwanza nawapongeza wadau wote. Hii ni hatua kubwa kwa sababu ya kwanza italeta ushindani mkubwa kwenye ligi yetu. Kero zote za usajili, sijui usafirishaji, sijui mishahara zitaondolewa kwa sababu nao hela zinaingizwa kwenye kila club, hautakuwa na ile kero. Alafu ya pili inaleta motisha kubwa kwa sababu leo unapoingia kwenye mashindano ya ligi kuu, yes, unaweza kupata kombe, but zaidi ya kombe unapata nini? Leo Azam wameonyesha thamani kubwa ya ligi yetu mpaka wameleta dau kubwa, milioni 500 kwa mshindi wa ligi kuu ni pesa kubwa, na itatusaidia sana kama club kuwa na motisha. Ningependa iwepo msimu huu ili Simba hivi karibuni tuipate. Sababu ukiangalia uhalisia jana tu CAF, ukiangalia kwenye mitandao ya CAF, wachezaji bora wa wiki ndani ya CAF, wachezaji wanne walikuwa wa Simba. Ukiangalia player of the week, mchezaji alikuwa nani? Hivi karibuni watamtangaza John Bocco. Leo ukiwatoa wachezaji wa Simba, alafu nisiwezi kuwa mnafiki, ndio inaleta, unajua wachezaji wa Simba wanaleta mvuto, kitu tofauti, ladha tofauti kwenye mpira wa kimataifa, na style ambao tunacheza hauwezi kulinganisha na Mamelodi, hauwezi kulinganisha na Al Ahly. Mpaka head of scouting wa Al Ahly kanifuata akasema unavyocheza ndio vipi ambao sisi tunatarajia kucheza. Can you imagine? Na Mo alivyo tweet vile, kwa sababu anajua anachokisema ndio uhalisia. No, kikubwa ni kwamba nilifurahishwa na wachezaji wetu, nilifurahishwa na ile moyo ambayo walitoa uwanjani. But kitu iliniumiza, ukiwa na ndoto yoyote tu, usipotimiza inakuumiza, ni binadamu, right? Wote tulikuwa nategemea tunaingia semifinal, tulikuwa naomba sana, tulikuwa nawapa wachezaji motisha, tulikaa nao vikao na vitu mbalimbali, na usipotimiza ndoto yako lazima uwe umekasirika kidogo, ni binadamu. But kikubwa, hii ni fundisho kubwa, itatuwezesha kule mbele kujipanga zaidi ili tuwe na ushindani kubwa, ili tufike hata semifinal, hata final kama Mungu akipenda. Naomba washabiki wote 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 ujitokeze. Simba inavyocheza na Simba ambao unayopenda wanakuhitaji sana kwenye mashindano yote, sio mashindano ya kimataifa tu au ya ligi kuu tu, hata ya FA tunakuhitaji sana. Wachezaji wakiona washabiki kule nje wanaona kwamba sisi tunathaminiwa, tunapendwa na inawapa motisha. Ndio maana wazungu wanasema 12th man on the pitch. 12th man ana mchango mkubwa kisaikolojia. Ndio maana leo ukiuliza Liverpool imekuwaje, what happened, watu watasema washabiki, Anfield ilikuwa kero kubwa kwa wachezaji wote wa Chelsea, wa Arsenal. Walikuwa wanasema katika viwanja vyote vya England kuenda kucheza Anfield ilikuwa kero kwa sababu washabiki unapoingia unatingishika sijui nini na nini. Why? Because washabiki wana role kubwa kwenye mafanikio ya timu, especially kisaikolojia. So washabiki wetu tunaomba sana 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 ujitokeze kwa wingi kesho, tunawahitaji sana. Hii ni safari yetu bado ni ndefu, tunahitaji ligi, tushike kombe ya ligi kuu pamoja na FA, na bila nyinyi hatuwezi.